Ni kwenye pilikapilika zangu kwa umbali nasikia Jesus, Jesus, napatwa na hamu ya kwenda kumwona huyu Yesu. Ni kwenye shule ya upili ya Mavusi inayopatikana wadi ya Chekulo Butali, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, nakutana na mwanaume mwenye umri wa miaka 49 anayetoka kwa familia ya watoto saba, wote wakiwa watoto wa kiume, yeye akiwa ni mtoto wa mwisho. Yeye ndiye Mkristo tosha kwenye boma lao. Ana mke mmoja na wamejaliwa kuwapata watoto watano. Ninataka kujua mbona watu wanamuita Jesus na je, ana jina lingine?
Kwa majina yangu mi naitwa Kitui Buruti ama Namasaka. Mi nafanya kwa shule ya Mavusi Secondary School na mimi nafanya kama mfanyakazi wa, yani naitwa ground man. Nafanya kazi kidogo kidogo, usafi, kulinda ng'ombe nini. Mimi mahali nasaliwa sehemu inaitwa Sitapita area, Kulumbeni sub location, Chebaywa location.
Wazungu husema no man is perfect, lakini Jesus anaeleza jinsi yeye hajawahi kufanya makosa tangu utotoni mwake. Anakiri hajawahi kumkosea mtu yoyote. Je, unafikiri inawezekana?
Na mimi wakati mwingine wananiita Jesus kwa sababu hii jina waliniita kama ningali primary na shule inaitwa Nambirima Primary School wakati nilikuwa mdogo. Ni mwenye nilijikuta kama naitwa na Jesus. Na kwa sababu ile hata wakati hii mpaka saa hivi nikuja sekondari ya Mavusi tena naendelea kuitwa Jesus kwa sababu mimi sijui kufanyia mtu mambo mabaya. Hata nikiona mtu anafanyia mambo mabaya najisikia mbaya sana kwa sababu
Ananieleza kwamba mwanadamu ndiye mbingu na basi hupaswi kufanya makosa.
hata nikiona mtu anafanyia mambo mabaya najisikia mbaya sana kwa sababu najuanga mambo ya mbinguni ama mambo ya dunia. Najua mbinguni ni wewe mwenyewe ndio mbingu. Na naona kama hata kama tena wewe mwenyewe ndio kama kanisa, na kama sasa unajua hakuna kanisa ingine, hakuna Mungu mwingine, kwa sababu mwenye unamuonea, mwenye unamuona ni kama Mungu. Sasa ndio naona kama hakuna haja kufanyia mtu mambo mabaya. Ndio hata mimi nafurahia mtu akiniita tu Jesus, kwa sababu hata kama katoto kadogo kakuja kusema nisaidie kama shilingi 10, najua kako na shida. Na mimi naona kama hata kama ni madhabahu siku hizi imekuwa kama kwa binadamu. Siku hizi ngojea tu kutoka kwa kanisa kwa madhabahu, na katoto kanakuambia nisaidie hata shilingi 10, labda nataka kununua kama kalamu ama pendeli. Ni mnyima hapana. Ndio nafurahia jina sana.
Jesus anasema yeye hufanya vitu kama Yesu ili asisahau kuna Yesu.
Hata wakati nilikuwa nyumbani ni wazazi wangu walikuwa nasema wewe namna gani, hata kama kitu kama chakula hii wenyewe wanasema sio uchukue, nikasema hapana, tuko na wachukua hapa na usichukue labda umeweka chakula yao, najua hawezi jisikia vizuri. Afadhali mtu mwenyewe aone tu mabaya yake kuliko mimi naweza kuwa kama najifanyia nini, najiwekea kama makosa sio yangu. Kwa sababu ukichukua chakula ya mchukuu ya ndugu yangu ama dada yangu atajisikia mbaya. Sasa mimi naona tu wanipee. Kama wanipee mimi nanyamazanga. You take yourself kuwa kama Jesus, ndio sasa unajua ujue iko ndio nisahau.
Anaeleza jinsi ukiwa na matendo mazuri utabarikiwa kama yeye.
Wakati nilikuwa shule primary sikuwa nafanya makosa mpaka ndio nilitoka tu. Hata mimi sijaendako seko, lakini nashangaa kwa sababu shule yenye nafanya pia nikameandikwa kwa seko, kwa sababu hata Kiingereza najua kila kitu nasikia ukiongea, hata mimi ninafurahi sana kwa sababu ukifanya mazuri unabarikiwa tu.
Jesus anatoa wito kwa wachungaji kuwa kielelezo nzuri, wasiwafanyie wenzao vitendo ambavyo vitawakera.
Mimi kuambia tu kama watumishi wa Mungu, na vile unajua mtu akiwa kama mhubiri, unajua afanye mambo yenye inaweza mfanya hata yeye nini abarikiwe. Kwa sababu kile yenye unafanya unafikiri kama unafanya mchezo, na bora sasa unajua wewe ndio unaweza kuwa na shida kabisa, ama hii baadaye laana inakuja kwa familia yako. Ndio naonanga hata mimi nafurahia, hata sikujua, lakini kwa familia yetu naona wazazi waliniambia tukue na kanisa, kanisa imekuwa kwa shamba yangu, sasa umeenda mimi ndio nimebaki. Lakini hakuna kitu yenye mimi nimewafanyia. Naambianga tafadhali wanitoe kuwa kiongozi, lakini nikuwe tu raia hizi ili nisifanye mambo makosa. Kwa sababu naweza kuwa kama kiongozi, mambo yenye unafanya unaona tena unafanya watu kuwa wanajisikia mbaya, na nikaona hata hakuna haja nikuwe kama mshiriki tu.
Ni jina ambalo lilinisisimua, ikabidi niende nijue kweli Yesu ameshafika Mavusi. Nikiripotia Kurunzi ya 102.2 Lubao FM kutoka eneo bunge la Chekulo Butali, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega. Jina langu ni Nakhuva Zulekha.